Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ambalo tunalipokea mara nyingi sana mpaka sasa hivi Kevin bado tunaendelea kumuona bado yuko Tanzania. Kuna chochote ambacho kinaonekana kusimama kama kinatengeneza ukomo kuweza kushinda kukamilisha ishu yake Kevin kutoka kwenda kucheza nje?
Kikweli sio kama kuna ugumu, sio swala la ugumu. Kwanza tunataka tumshukuru Mungu kwa sababu Kevin kama Kevin, ukitoa kelele zinginezo hizi ambazo zinapigwa, lakini kiukweli interest za watu zimekuwa nyingi, interest za vilabu zimekuwa nyingi, unaelewa yani.
Yeah, sure, sure. Nyingi.
Ukitoa kelele, kuna zile kelele alafu kuna zile ambazo ni interest za ukweli.
Yeah, sure.
Kwa sisi hapa kama sisi kitu ambacho labda tumekichukua kama ni neema, lakini unakuja vile kama ni mzigo, kwa sababu unajaribu sasa kuangalia ni ipi ambayo inaweza kumpa mtoto nafasi nzuri ya yeye kuendelea kimpira. Kwa hiyo hii kusema labda delay sio kama swala delay, ni swala la kujaribu kuangalia ni barabara gani ambayo tunaamini kwamba kweli inaweza kumuongoza mtoto akaendelea vizuri. Kwa watu of course vinginevyo navyo ni swala tu la uelewa. Watu hawajui kuhusu sheria za FIFA za siku hizi za watoto, eh?
Yeah. Kwamba muda fulani lazima kuna umri fulani lazima ufike uende ukacheza unless uwe ni wazazi wako wako kule na kadhalika.
Ehe, hawezi akaenda kule. Na hata hiyo wazazi kula kule ni inatokana na vipengele vitofauti. Kwa hiyo kweli kuna visheria ambavyo vinabanabana. Kwa hiyo ili kuweza kutafuta package ambayo tunaamini hii itamsogeza mtoto.
Kuna namna yote ambapo mkurugenzi Kevin ni zao lenu kwa kiasi kikubwa, lakini kuna namna ambavyo kwa mazingira kama haya, yani ukiwa unasikia anaongelewa au unaulizwa mara kwa mara swali hilo kwamba Kevin mbona haondoki, yupo tu Tanzania, kuna namna ambavyo kuna muda inafika unaona yani kama linakukwaza fulani, unaona yani bora liishe ili maisha yaende, yani da ili bora liishe ili, yani kuna namna hiyo kibinadamu yani.
Nasema too much is harmful. Eh?
Asio kukwazwa. Kikweli wale ambao wanapata nafasi ya kuongea moja kwa moja huwa najaribu kuwaelimisha.
Ndio.
Pale ambapo kidogo labda mnaona kama mnatukwaza ni nyinyi waandishi wa habari, saa nyingine mnapoandika vitu ambavyo si sawa, unaelewa, na vingine nadhani mnatakiwa mvifahamu, maana ni vitu simple, sio vya kufanyia utafiti kihivyo. Kwa hizi kama changamoto za FIFA na nini zinajulikana, yani sio siri.
Yeah, sure.
Unaona, lakini haya mengineo kikweli, unaelewa ndo hali yenyewe. Mwisho wa siku kama nilivyosema, hizi kelele unajua wengi ni yao ni njema.
Kabisa.
Nadhani asilimia kubwa ya watu nia ni njema. Kwa hiyo kuna ka pressure fulani vile vile kwetu sisi kwa kuhakikisha kwamba bwana tusibuge tukachukua maamuzi ambayo labda sio sahihi. Kwa hiyo kweli yani hilo swala ni delay imetokana tu na hiyo kujaribu kuangalia bana what's the best option ya mtoto ili kutoka, alafu vingine tutamwachia dogo mwenyewe aende kule apambane. Lakini sisi kama sisi tujue kwamba bana tulitengeneza barabara hii na tunadhani hii barabara ndio itakampa nafasi nzuri ya yeye kuendelea kimpira akiwa professional, ile 18 kwenda mbele, maana pale ndo anaweza kuwa professional player. Hii yote mpaka sasa hivi hawezi kuwa professional player.
Lakini ni kweli tulisikia taarifa za TP Mazembe kuwa walikuwa pia on target kuweza kumhitaji Kelvin na walipata nafasi ya kuzungumza ninyi kweli?
So, unajua kikweli waliozungumza na sisi ni wengi, na hata dogo mwenyewe nadhani watu ambao wamenipigia simu ni wengi, hata mimi watu ambao wamenipigia simu ni wengi. Wengine ni wako serious, wengine ndio hao watu wakati. Unajua mambo ya mawakala, kwa hiyo kila mtu anakuja na nguvu zake.
Taka juu.
Ukiweza kuchuja chuja wanabaki bado namba nzuri, lakini kuna wengi kiule ambao walikuwa ni kelele, yani kwamba wanaongea kwenye labda kwenye vichwa vya habari na nini, lakini ikifika sasa muda wa kuwasikiliza vizuri haitoki kule kwa wahusika wakuu. Maana unajua kabisa kama mtu yuko serious pale ambapo anatoka kwenye klabu, mhusika ambaye anaeleweka. Watu wakati wako wengi, lakini ndio biashara ya mpira hiyo, wasema unaikubali. Watu wakati wako wengi mno.
Wazee wa pasenti.
Ndio mpira wenyewe, ndio hali ya ukweli ya mpira, wala sio kosa lao kweli, maana kila mtu anatafuta riziki.
Lakini nyumbani pia hapa nafikiri usumbufu bado uko vile vile mkurugenzi.
Mimi nyumbani kwa kweli sijasikia sana, kwa sababu nadhani kwa mtu yote ambaye anauelewa mpira kwa kiasi fulani, nadhani kama tunamtakia mtoto mema, sidhani kama tutamfikiria mtoto abaki hapa.
Sababu sasa nikasikia pale mtaa wa pili bana Moses wameshaanza kufanya namna, anasema sasa Kevin njoo kwanza ukue hapa, alafu ukishakuwa inabidi ufanye utaratibu wa kuweza tukupe brace za kutosha,
Sidhani kabisa kama kuna mtu ambaye anaweza kusema atabaki hapa.
Bana, yes.
tukupe usogee.
Musa, nimepata swali hapa kutoka kwa msikilizaji, mda wetu Hesbon Patrick anasema swali kwa mkurugenzi ni jitihada zipi wanazifanya kuhakikisha wanawatoa wakina Kevin wengine?
Jitihada tunayofanya sisi kikweli ni kwenye upande wa kutafuta vipaji vile wale watoto. Na kwenye hili kwa hali yetu ambayo tunaamini sio kama ni hali nzuri, tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu. Tuna chief scout wetu ambaye amekuwa kama wiki 3 yuko kule wapi Mtwara, anaangalia watoto wa Mitashumta, watoto wa Miseta. Sisi ni waumini wakuu kwenye masuala ya mashindano ya mashule. Watoto wetu karibu wote tumewapatia huko huko na bado tunaweka mkazo sana kwenye upande huo. Hii kazi ya kukuza watoto jamani sio kazi ndogo. Maana sisi tunajaribu kumchukua mtoto mapema, alafu tukae naye miaka ya kutosha katika kumlea, alafu Mungu akijali akitoka ametoka. Kwa hiyo sisi nguvu yetu kubwa kikweli iko kwenye scouting, kujaribu kutafuta watoto wenye vipaji.
Kabisa kabisa kabisa. Na kwa hiyo mkurugenzi, tutegemee kwamba kumshuhudia Kelvin akienda nje ya mipaka ya bara la Afrika kwenye kucheza football pale ambako taratibu zitakuwa zimekamilika za FIFA.
Yani sisi Mungu akijalia kikweli, safari ya Kelvin itakuwa inaeleweka karibuni. Mungu akijalia safari itakuwa inaeleweka karibuni. Cha maana tu ni kwamba tusitoe na imani kwamba mwisho wa siku tunachojaribu kufanya ni kumtafutia nafasi nzuri ya mtoto kuendelea kimpira. Hamna mtu anayembakiza hapa. Hamna mtu ambaye anamweka hapa kwa sababu tu ya kubaki hapa Tanzania. Hapana, kweli tunajaribu sana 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 kuhakikisha kwamba barabara inapatikana ambayo ni sahihi, ambayo inafuata sheria, na mtoto anapata nafasi sasa yeye mwenyewe sasa aende sasa kupambana.
Mkurugenzi, mimi nashukuru sana na asante pia kwa kuweza kuungana na sisi licha kuwa kidogo muda wetu sio rafiki, licha kuwa kuna mambo mengi ya kushare, lakini tunaamini pia sehemu ya hiki ambayo tumezungumza kitakuwa kina faida pana kwa vijana pia ambao wanawish siku moja pia nao kuja kucheza mpira kama ambavyo Kelvin anacheza, na tunaamini pia wanaweza wakatembelea hata hapo The Football House hapa hapa Bwiru Mwanza.
Sisi mtatusikia kikweli, mtatusikia. Tunataka kama hili swala tusogee, tuendelee na watoto wengineo, tuna wale ambao bado tuko nao vile vile, kuna wale ambao tunawatafuta. Kwa hiyo hii kitu sio kitu ya leo au kesho kwetu sisi, at least kwa mpango wetu tulionao ni mpango wa muda mrefu.
Ndio.
Na of course tungependa sana kwa watoto wengi sana wana imani kubwa na fursa za mpira. Na of course mmoja akitoka kikweli na hapa wengi sana imani.
Wakati tuna